Kulikuwa na vita mbinguni.
And there was a war in heaven.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Michael and his angels fought against the dragon.
Sasa noti hapa, hii vita haijapiganwa duniani.
Now note that this war was not fought on earth.
Ilipiganwa wapi?
It was fought in heaven.
Anasema kulikuwa na vita mbinguni.
He says there was a war in heaven.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Michael and his angels fought against the dragon.
Yule joka naye akapigana na hao pamoja na malaika zake.
And the dragon fought and his angels. No.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi?
And prevailed not, neither was their place found anymore in heaven.
Kwa hiyo ushindi huu wa kwanza ni wa mbinguni.
So this first victory is from heaven.
Anasema nao hawakushinda.
He says, and they prevailed not.
Nimekuambia noti, hii vita haikupiganwa wapi?
I told you that this war was not fought on earth, it was fought in heaven.
Ilipiganwa wapi? So anasema nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
And he said, and they prevailed not.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
And the great dragon was cut off, and the old serpent, called the devil and Satan,
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
which deceives the whole world. He was cast out into the earth.
Mbingu ina ushindi, lakini nchi ina taharuki.
The heaven has victory, but the earth has chaos.
Anasema yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
He says that dragon, he was cast out. The old serpent, called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him.
Vita ya kwanza imepiganwa mbinguni, ushindi mbinguni, duniani majanga.
The first war was fought in heaven, the victory in heaven, but in the world there's calamity.
Nikasikia sauti kuu mbinguni, imekuwa sasa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu.
And I heard a loud voice in heaven that is saying, now comes salvation and strength, the kingdom of our God.
Yaani hii celebration sio kwa ajili ya watu wa duniani.
Kwamba hii sherehe was not for the world people.
Hii celebration ni kwa habari ya maskani ya mbinguni.
This furaha for those people who were in heaven.
Anasema imekuwa sasa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini.
He says it now has come, salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ.
Huu ushindi tunasherehekea sisi mbinguni, watajua huko chini kinachoendelea.
That this victory we are going to celebrate in heaven. They will know themselves what is going on.
There is something I want to show you today.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe siku ya leo.
Ukikielewa hiyo, tunashusha hiyo vita chini kwa mamlaka ya jina.
If you understand today, we are going to pull down that warfare.
Mpaka hapa tunashangilia sio duniani, tunashangilia mbinguni.
Until here, we celebrate not on earth. We celebrate in heaven.
Duniani bado kuna shida.
On earth, there's still a problem.
Anasema kumekuwa na wokovu mbinguni na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
He says, there's been salvation in heaven and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ.
Kwa nini?
Why?
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
For he has been cast down, the accuser of our brethren, who accused them before our God,
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, that they loved not their lives until death.
Sasa nisikilize hapa, nisikilize kwa makini.
Now listen to me. Listen to me carefully.
Kuna nyakati mbili za kivita kibibilia,
There are two times of warfare in the Bible.
na kila nyakati ilikuwa nyakati.
And every time, season.
Kuna nyakati mbili za kivita kibibilia.
There are two seasons of war in the Bible.
Yaani Biblia unaoisoma
That the Bible that you read,
ina aina kuu mbili za vita.
it has two main types of warfare.
Yaani kwa mara ya kwanza Mungu anafesi shetani uso kwa uso. It is narrated in two ways.
The first time, God is fighting with Satan, imeelezewa mara mbili.
Nyakati ya kwanza ni vita vya kwanza vya mbinguni.
The first season is the first warfare in heaven.
Lazima uelewe hichi kitu kwa msisitizo.
You must understand this thing with emphasis.
Yaani Biblia inatuonyesha nyakati mbili za vita.
That this Bible is showing us two seasons of war.
Na wakati wa kwanza ni wakati ambao vita ilipiganwa mbinguni.
And the first season is the season that the war was fought in heaven.
Sasa sikiliza, hii vita ilipiganwa kupitia upanga na ilipiganwa kupitia malaika.
This war was fought through the sword. And it was fought through
This is a first season of a war. Kwa hiyo vita ya mbinguni ilikuwa ni vita ya malaika
So the war in heaven was the war between the angels and the sword
na upanga wakilikomboa na kushindana pamoja na shetani,
as they redeem and fight with Satan.
na ushindi ukaonekana.
And the victory was sown.
Lakini angalia vita ya pili, nyakati ya pili ya vita.
But see, the second war,
Nataka nikuonyeshe kitu hapa, na nataka nikuonyeshe hii vita hii, nisikilize, ina kitu ilikiacha hakikukamilika.
the second season of the war, and I want to show you this war, it has something that was not fulfilled.
Ni ushindi mbinguni,
It is the victory in heaven, but it is chaos or calamity on earth.
lakini majanga duniani. Na wanasema kabisa ya kwamba ole wa dunia na wote wakao ndani yake, kwa kuwa ametupwa kwao mshtaki.
And it says, woe unto you, O the world, for he has been put on earth the accuser.
Now, since this war,
Now, tangu hiyo vita,
God was check a new strategy how to fight, how to introduce a certain spiritual strategy to clear the issue of war.
Mungu alikuwa anaangalia. Mungu alikuwa anaangalia mkakati wa kiroho ili kuweza kushinda hiyo vita.
Unajua niliwahi kuwaambia na nataka niwaambie leo hapa.
You know, I once told you and I want to tell you today, kwa Mungu,
To God, Satan is abstract.
shetani ni
Yaani kwa tafsiri ya kwamba alishamalizana naye.
that he had already finished with him.
It's a weak point to say to God, Satan have caused me to do this.
Ni point dhaifu sana kusema kwamba shetani amenifanya nifanye hivi.
Sio hoja kumwambia Mungu, kwani hujabarikiwa mpaka leo? Mungu, unaona shetani alichonifanya. Mungu hakuelewi.
God, you see Satan, what he has done to me.
Kwa sababu gani? To God, Satan is like an abstract,
Kwa Mungu, shetani ni kama mtu ambaye haonekani tena.
a weak vessel.
Ni chombo dhaifu.
Mara ya kwanza zikapigwa huko, zilipopigwa mbingu iko shwari, lakini dunia ina majanga.
The first time it was fought, when there was a war, heaven, it is calm, but the earth has calamity.
Now inanyanyuka season ya pili,
Now a second season has arisen,
season ya vita.
the season of war.
Hii inaitwa vita ya pili
This is called the second war that was done on heaven by the blood of Jesus.
iliyofanyika duniani kwa damu ya Yesu. Vita ya kwanza ilifanyika mbinguni kwa upanga na malaika, na shetani nafasi yake haikuonekana mbinguni.
The first war was done in heaven by the sword and angels.
Akawahi duniani, akakaa huko, akatawala, akawa anawafanya wanadamu wanavyotaka.
And he went on earth and dominated. And he made men how he wanted them to be.
Vita ya pili ya shetani na Mungu uso kwa uso ni vita iliyopigwa duniani.
The second war of Satan is the one that was fought on earth.
Na hii sasa haihusishi upanga, hii inahusisha damu kwa Yesu Kristo kwenye msalaba wake.
But this does not deal with the sword. And it was fought by Jesus Christ on his cross.
Sasa ushindi wa sasa una combine ushindi wa mbinguni na ina combine ushindi wa duniani.
Now the current victory, it combines the victory in heaven and combines the victory on earth.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kama mbinguni kulitumika upanga, shetani akakimbia akaangusha duniani na akafanya uharibifu, Mungu anakuja na new version ya vita.
If in heaven it was used the sword, and Satan ran and was taken down on earth, and he did destruction. God is coming with a new version of the war and says, I'm going in another way.
Anasema naenda kwa namna nyingine, I will face him face to face, na nitapambana naye kwa damu.
Nitamtazama tena macho kwa macho. And I will fight him with blood.
Hey! Now ushindi huu sio kwa ajili ya mbinguni peke yake, na ndio anasema nao sasa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Sasa, this victory is not for heaven alone. And that's how he says. And now they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Mwanzo alishinda kwa upanga na vita vikapiganwa.
The first time they overcame by the sword and the war was fought.
Sasa ameachiliwa Yesu duniani.
But now Jesus has been released on earth.
Lazima na duniani kuwe na amani.
Even on earth there must be peace.
Lazima wanaookoka na wenyewe wawe na amani.
Even the believers must have peace.
Lazima wanaomjua Mungu na wenyewe wawe na amani.
Even those that know God must have peace.
Wamshinde sawasawa na alivyoshindwa mbinguni.
Let them overcome him as he overcame them on heaven.
Sasa hii vita inapiganwa kwa damu, inalazimu Mungu avae.
Now this war is fought by blood. It forces.
Si uwanja umehama, hatuko mbinguni tena, tuko kwenye mwili wa damu na nyama.
Now the ground has shifted from heaven. We are now on the flesh and blood.
Hii vita inapiganiwa hapo hapo ulipo.
This war is fought here.
Leo Bwana anainuka katika jina la Yesu aliye hai.
The Lord God is raising in the name of Jesus Christ.
Kwenye mwili wa damu na nyama unapata ushindi.
In flesh and blood, you are going to get your victory.
Paruba shataya barakatas. Hii ingekuwa ni kitu cha ajabu sana. Mungu naye anatoka mbinguni anakuja tena na malaika kupambana na kitu ambacho kinaoperate kwenye mwili wa damu na nyama.
It would have been a strange thing that God comes with on heaven to get something that is operating in the flesh and blood.
Ikalazimu avae mwili.
It forces him to wear the flesh.
Biblia naye neno akavaa mwili, akaja kwetu, akakaa pamoja nasi, nasi tukauona utukufu wake kama mwana aliyetoka kwa Baba, na kwa yeye ulimwengu ukaokolewa.
He said, now the word, and came to us and stayed with us. And we saw his glory as the Son that came from the Father. And by him, the world was saved.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Hii vita ya pili inapiganwa duniani.
This second war is fought on earth.
Na duniani hapa ni shetani yule yule, lakini ana operate katika mifumo yake ambayo inatenda kazi kwenye mwili wa damu na nyama.
And here on earth, it is the same Satan, but operates in his system that operates in flesh and blood.
Yesu anavaa mwili wa damu na nyama, anakuja anamwambia shetani, kama ulivyoshindwa mbinguni na duniani utashindwa.
Jesus wears the body and comes and tells Satan, as you failed in heaven, you also fail on earth.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Haleluya! Haleluya! Kama ulivyoanguka mbinguni na duniani utaanguka.
If you fell down from heaven, even on earth you're going to fall.
Na hii naifanya kwa damu yangu.
And I'm doing this by my blood.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Hapa ndio kuna siri ya ushindi wa vita.
This is where there's a mystery of victory of your war.
Vita ya kwanza ni uso kwa uso, Mikaeli na panga.
The first war is face by face, Michael and the sword.
Vita ya pili ni uso kwa uso, Yesu na shetani kwa damu yake.
The second war is face by face, Jesus and Satan, by his blood.
Na hapo ndio kuna ushindi.
And this is where there's victory.
Wanaokaa chini ya jua hawaruhusiwi kuonewa na mapepo, hawaruhusiwi kufungwa na vifungo, hawaruhusiwi kutembea kwenye laana.
Those people that live under the earth, they're not allowed to be married with demons, not allowed to be caged, not allowed to walk in curses.
Bwana anakuokoa leo.
The God is saving you today.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say